Bwana, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya jana tumeweza kupoteza na timu ambayo tumeizidi kila kitu, na za ndani zinasema kwamba timu ile hata kwao ligi hamna. Unaweza kujiuliza shida ni nini? Iko ndo kitu ambacho sisi kimetusukuma kuja mtaani kuja kuzungumza na wadau mbalimbali wa kisoka waweze kutoa maoni yao. Kitu kikubwa ambacho kinaikwamisha Taifa Stars ni ipi? Lakini wengine wameenda mbali sana, wengine wakiwa wanazungumza kwamba mara tatizo ni kocha, namna ambavyo kikosi anakipanga, kwa sababu kila mtu ana maoni yake, basi maoni ya mtu lazima yaheshimiwe. Na hapa sisi tunaenda kuzungumza na wadau mbalimbali watoe cheche zao waweze kutoa maoni yao. Shout kwako Eze ambaye unahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Mimi ni Maunga Junior, ngoja tukasikie kitaa nini kinazungumzwa.
Wananiita Suleiman au maarufu Sele kama Sele.
Sele. Bwana Sele, siku ya jana kwanza umefuatilia mchezo wa Taifa Stars?
Mpira nimeufuatilia kweli.
Yeah.
Taifa Stars sio kufungwa na ile timu. Sio kabisa, kwa sababu ukiangalia lile taifa ulilocheza nalo jana ni taifa ambalo dogo sana kimpira. Ukilifuatilia, yani ni taifa ambalo dogo. Kwanza lile ukilifuatilia vizuri wana timu 7 ambazo tena zinashiriki sio ligi yao, wana zingine zinashiriki kwenye ligi ya watu.
Wao hawana ligi.
Hawana ligi kabisa wale jamaa. Kwa hiyo ukiangalia hata mtu ukimwambia bana jana Taifa Stars imefungwa, ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Hauwezi kupendezwa na kile kitu. Angalia movement ya goli lao ilivyokuwa imefanyika. Ina maana unaweza kusema ni uzembe wa mabeki. Umeona? Ina maana inataka ionekane kwamba pengo la Dickson Job, yani ndio watu wanataka kuliona, lakini ukiangalia hapana, kwa maana sisi Taifa Stars tuna beki ambao ni Dickson Job tu, sio kweli. Angalia movement ya goli, ule mpira ulipotoka, angalia beki wakati Bakari Nondo Mwamnyeto na ule striker alipokuwa ametoka. Yani alikuwa kama vile unamuona kabisa Bakari Mwamnyeto, yani hayupo kabisa kwenye mpira. Umeona? Na ndio kilichotokea, lakini ndio hivyo wanasema mpira ni nani, mpira ni nini wanasema, tuseme ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo pale unapokuwa umekosea mwenzako anakuadhibu.
Nani tumpe lawama kwenye mchezo wa jana?
Kwa lawama kwenye mpira mimi naweza nikasema tu kwa sababu ni mchezo. Kwa hiyo tunajipanga upya, tuendelee tena kujipanga. Hili limeshatokea.
Kwa kikosi hiki unafikiri kuelekea AFCON mambo yatakuwaje shekhe?
Bana, hapo kweli, hapo pagumu kweli. Kama sisi ndio kutegemea AFCON ni pagumu sana kwa kweli. Bado tuko chini sana. Kama tunategemea AFCON sisi ndio tuchukue AFCON, hapana. Pagumu.
Mimi nafahamika kama Bashiru Mkombozi. Mimi hapa nipo kama dalali katika eneo hili. Huwa tunashirika kupangisha pangishia watu viwanja, kuuza nyumba, vitu mbalimbali. Unajua kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nizungumze. Timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo ni timu kweli ambayo tumeizidi kwa kila kitu. Wao wapo nafasi karibu ya 200, sisi karibu 100 na. Sasa kuna kitu pia huyu kocha Gamondi awe anaangalia namna ya upangaji wa vikosi. Kwa hiyo na kikubwa zaidi kwa mechi ile ya jana, unajua hawa mabeki wetu wakati ya Dickson Job na Bacca, hawa watu bana, kikweli ni pengo kubwa sana. Ni pengo kubwa sana kwa sababu hawa ndio mihimili ya timu yetu ya Taifa Stars. Sasa kiukweli inabidi tuwaombee sana warudi mapema. Hata hii mechi nafikiria tarehe 29 nadhani au 30 tunacheza mechi nyingine. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, najua huyu Dickson Job mpaka msimu uishe, lakini Ibrahim Bacca nafikiri akuumia sana. Nilitamani awepo pale akishirikiana na Bakari Nondo Mwamnyeto na yule beki wa Azam, wakiwa pamoja pale kidogo tunaweza tukafika mbali.
Kwa jina naitwa Malik Lona.
Mali?
Malik Lona aka Sachin XL au mzee wa kuoza. Taifa Stars kwa kweli naweza kuzungumza kutoka katika moyo wangu yani. Tumefungwa na timu moja ambayo iko chini sana. Alafu na Taifa Stars vile vile timu yetu ile chini vile vile, na kutokana na niseme yani sijui kuchagua wachezaji au kutokana na uongozi sifahamu, kwa sababu hata sisi vile vile ni pale panawezekana pawezekani, panapowezekana pawezekani, ni hivyo yani. Yani unatarajia utaraji kama ile timu tufunga timu ya ovyo sana yani. Timu ambayo yani da ile nchi hata kusifahamu yani. Sasa mimi ni msafiri lakini nchi sifahamu. Mimi ni baharia, ni msafiri lakini nchi sifahamu ni nchi gani yani. Kwa hiyo hichi kitu yani kusema kweli yani ni jambo la kushangaza sana.
Mashabiki hao wanazungumziaje juu uwepo wa kocha Gamondi ndani ya kikosi cha Taifa Stars? Kocha huyo aondoke Ama aendelee kukitengeneza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania? Mashabiki hao waliweza kutoa maoni haya.
Gamondi apewe timu endelee.
Aendelee.
Gamondi sababu kwanza anaifahamu Tanzania jinsi ilivyo, anajua ruka zetu anazijua. Umeona bwana? Anafahamu vile Tanzania wako vipi. Apewe timu endelee tu.
Aendelee.
Aendelee.
Mimi kwa maoni yangu nilitamani endelee kusalia kwa sababu kocha Gamondi ni kocha mzuri na ni kocha mwenye viwango vya juu. Hata kipindi hicho wakati anafundisha klabu ya Yanga tuliona mafanikio yake. Kwa hiyo kwa haraka haraka tukisema kwamba huyu kocha hafai, tunakuwa hatutendei haki. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba huyu kocha aendelee na Taifa Stars. Kikubwa aendelee kuongeza wachezaji baadhi ambao hawakuchaguliwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kocha Gamondi aendelee tu, wala hana tatizo.
Miguel Gamondi sio mbaya. Gamondi ana mpira mzuri. Gamondi kwanza huwa hana tabia ya kujizuia. Gamondi anafunguka. Umeona? Na toka Gamondi amechukua timu, unaangalia hata tupo kwenye AFCON Morocco, alikuwa na mpira mzuri, ana mpira wa kasi, mpira mzuri kabisa. Ukiangalia watu defense yake iko nzuri, anajua kufanya sabu ambazo nini nifanye kwa muda huu, je, nashambulia au nashambuliwa, kiungo yangu iko sawa au imekatika, anajua vipi aweze kubalance mchezo. Mambo yanaendelea. Kwa hiyo Gamondi hana tatizo kabisa, ila angekuwa ni mbongo kama labda Morocco, jana ingekuwa mengi sana, jana ingezuka mengi sana kwa kweli.